Na akamwambia kwamba utapata mtoto, na ikafanyika, akapata mtoto. Najua hata kama Bible haijatuambia alifurahi. Na wakati alifurahi alipata mtoto akakuwa mkubwa, mpaka situation walikuwa wanaenda na babake kwa shamba. So normal situation ya huyu mtoto ni kuzaliwa, akakua mpaka wanaenda na babake kwa shamba. Lakini ilifika mahali huyu mtoto akasema kichwa kichwa, akakufa. Wakati alikufa, that is another situation katika maisha ya huyu mama ama katika hii familia ilikufa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ako na uwezo kutumia watumishi wake, our lives can be restored back to normal. Praise the Lord. Examples ni nyingi. Nilisema katika maisha yako wewe unajua mambo ambayo yamekufa. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa umetarajia job mahali fulani, unaweza kuwa bado umesoma, unatarajia kuingia shule, unaweza kuwa unatarajia job, unaweza kuwa unatarajia mambo mingi, lakini haiendi vyenye wewe unataka. Na imekaa for long to a certain point that the situation that you wanted to be life is no longer life, is at its state of death. I come here with a message that God is able to restore our situations that seems to be dead. It does not matter how long they have taken to seem as if they are dead. But the thing is, God is omnipotent. Ako na uwezo wa kurejesha mambo ambayo yameonekana kama yamekufa yaweze kurudi. Bwana asifiwe. So katika maisha, before he restores, ama kitu ambacho hatustahili kusahau, although tunasahau wingi sana, ni ya kwamba before God restores, he is the one who provided. Na sijui kwa nini tujisumbue. Before God restores, kitu yenye tunastahili tukumbuke katika maisha yetu, hata kama hii jambo ambalo inaonekana ya kwamba imekufa, kabla Mungu arestore hiyo jambo ambalo tunamuomba aweze kurestore, tusisahau ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye alikuwa amepatiana. Huyu mtoto ni Mungu alipatiana, na ilifika mahali mtoto akakufa. Na huyu mwanamke, nashukuru Mungu kwa sababu alitambua ya kwamba huyu mtumishi ambaye alikuwa na uwezo wa kutamka mambo na akaweza kupata huu mtoto, anaweza rejesha huu mtoto kwa uhai. Lakini nashangaa ama nahuzunika kwa sababu wakati alifika kwa huu mtumishi alianza kunungunika, akamwambia, si nilikuambia, si nilikuambia usinimislead. Hebu jiuliza katika maisha yako ni mambo gani ambayo umelalamikia Mungu, unamlalamikia ya kwamba Mungu haujanifanyia hii na hii. Hii story nimesema itatufundisha mambo mingi. Before tuanze kulalamika kwa Mungu, situkumbuke tu at one time that hiyo kitu ambayo tunalalamikia kuna wakati tulikuwa tunaiombea ikuje. So huyu mama alienda kulalamika, sijui ni verse gani, acha as times goes by nitaona hiyo verse. Yule mwanamke akasema, asante. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema, usinidanganye.
Thank you. So, thank you for that. Acha kizungu, tuangalie kizungu to compare. So, 2 Kings 4:28. Oh, inasema, did I ask you for a son, my Lord? She said, didn't I tell you, don't raise my hopes? Hiyo ni swali. Na ni swali ambalo liko na uzito. Si nilikwambia usini. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye. Did I ask you for a son, my Lord? She said, didn't I tell you don't raise my hopes? Akakumbuka wakati aliambiwa atapata mtoto, alikuwa amemwambia don't mislead me. So katika maisha yetu, wakati imefika wakati tunaanza kulalamikia Mungu, wacha tusisahau ya kwamba chenye tunalalamikia ni yeye mwenyewe ambaye alitupea. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Huyu mwanamke alifika wakati akaanza kulalamika na akakumbuka wakati aliambiwa atapata mtoto, alimwambia mimi usinimislead, na alirudia the same thing. Oh. So before God restores, let us not forget that he is the one who provided what we are complaining about. Regardless, hata kama tunataka Mungu arestore the situations that are in our lives, I don't mean ama si support ya kwamba tukae na maisha ambayo yamekufa. No. But the point to note is, once we are praying for God to restore our dead situation, wakati tunaomba Mungu aweze kurejesha mambo ambayo yanaonekana kama yamekufa, wacha tumuendee tukijua ama tukikuwa na huu uhakika ya kwamba wakati tunaomba Mungu arestore, kuna wakati ambayo tunaomba tulikuwa nayo na ilikuwa in a normal situation. Ni vyenye tu shetani ameingilia ikakuwa ya kwamba inaonekana kama imekufa ama imekufa. Because katika kitabu cha John 10:10, the work of a devil ni kuimba, kuua na kuharibu. Bwana asifiwe. So tamanio la Mungu ni atupee kitu na tukae nayo in the normal state. But in that tumejua ya kwamba the work of the devil is to steal, destroy and kill. Hatuna budi kuelewa ya kwamba tukiona mambo ambayo yamekufa katika maisha yetu, tuelewe tukiomba Mungu aweze kuyarudisha, kuna wakati alikuwa ametuprovide na ilikuwa in the normal state. Bwana asifiwe. The other point is that situations may be hard in our lives to an extent of giving up and saying, this is my state. The woman lacked shout for long until she was comfortable with it. Hiyo nilikuwa nimetaja pale mbele ya kwamba mambo yanaweza kuwa magumu katika maisha yetu na isiende vyenye tunatarajia ifanyike mpaka to own the situation na tusikuwe na jitihada ya kuomba Mungu aweze kurestore. Wacha katika maisha yako usifike hiyo mahali ya kwamba shetani ametufinyilia ama amekufinyilia mpaka huna budi ama jitihada ya kuomba Mungu aweze kurestore your normal state in your life. The other point is that challenges in life may sometimes make us forget that what we are complaining about is the one that at the same sometime we were praying for. Hebu imagine katika maisha yako umeshawahi complain mara ngapi kwamba hii job yangu, hii job yangu, sijui tunaambiwa tufanye nini, na kuna wakati ulikuwa unalilia Mungu akupe hiyo job.
Hebu imagine katika maisha yako umeshawahi complain kwa sababu ya mtoto wako, kwa sababu anafanya 1 2 3, na kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu akupe huyo. Just imagine ni mara ngapi umeshawahi complain of whatever thing that you have ever complained, na kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu. Hebu imagine huo mzee, your husband, umeshawahi complain kwa Mungu na kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu akupe. Imagine umeshawahi complain about your wife na kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu akupe. Imagine umeanza kucomplain kwa sababu ya masomo na kuna wakati Mungu ulikuwa unaomba Mungu akusaidie usome. Ni mambo mingi sana tumeshawahi complain. Tunasahau ya kwamba hiyo ambayo tuna complain kwayo tulikuwa tunaomba Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. But one thing I thank God for is that the woman knew where to find Elisha. Hakubahatisha. Na hiyo wakati hakukuwa na Facebook ama Google Map, aweke tu location ajue Elisha ako wapi. Alijua Elisha specifically alikuwa wapi. Alienda mpaka kwenye Elisha alikuwa. Alienda mpaka huko. Kumaanisha ya kwamba alijua solution yake iko wapi. Bwana asifiwe. Likewise, we must know where and when to find God to restore our damaged circumstances. Nasi nilisema kwa sababu hii story itatufundisha mambo mingi. Katika maisha yetu tunastahili tujue huyu Mungu ambaye ako na uwezo wa kurestore our dead situations, tutampata lini? Kama vile huyu mwanamke kwamba atampata Elisha wapi, at what time? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wacha tusikue watu wa kulalamika. Katika kitabu cha Exodus 16:3 kuna hawa wana wa Israeli kila wakati ilikuwa kunungunika, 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 kunungunika. Every moment umesahau yenye Mungu amekufanyia. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushimba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Bwana asifiwe. Imagine wanaanza kulalamika kwa sababu sasa wako katika hiyo desert, wakasahau ya kwamba kuna wakati walikuwa kwa utumwa na Mungu previously, just hapo hiyo chapter ingine alikuwa amewatoa kwa utumwa. And I know at one point of their life walikuwa wanaomba Mungu aweze kuwatoa katika huo utumwa, lakini sasa wamesahau, wakaanza kulalamika. He, hata heri huko tulikuwa tunaketi kwa masufuria ya nyama. Bwana asifiwe. Sasa umetuleta hapa tukufe na njaa. Hata pointi nyingine nimekumbuka saa hii. Bwana asifiwe. Hata situation kama hii ya church, sometimes back tulikuwa local church, the requirements were few because tulikuwa katika hiyo local church. Lakini in that now we are in cathedral level, mambo ambayo yamekuja na bado hayajakuja yatakuwa makubwa kulingana na uwezo wetu, kwa sababu we are no longer a local church, we are a cathedral. The demands of a cathedral does not match na za local church. So what I want us to warn ourselves is tusifike mahali tuanze kulalamika.
Tuanze kusema hata heri wakati tulikuwa Roko Church. Hii pesa tumeitishwa sana. Hii imeitishwa, hii imeitishwa, hii imeitishwa. No. Bwana asifiwe. Wakati mtu alikuwa mwanafunzi, hakuna wakati angeexpectiwa na baba yake ama mama yake awekelee chakula kwa meza. Bwana asifiwe. Lakini for example kama mimi, it is my responsibility to do so. Kwa nini? Nilitoka mwanafunzi, saa hii my duty is to do so. Si kumaanisha kwa sababu ati nimekuwa promoted na sasa niko family man nianze kulalamika, chakula nayo mumekula sana, hii chakula nayo mnaitisha sana. Hapana, at that time yenye responsibility zako zimekufanya uwajibika katika hiyo eneo, don't complain. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nasi katika hii status mambo mingi tunaenda kufanya. Bwana sifiwe. Tunaenda kupandisha ile ngorofa, tunaenda kufanya 1 2 3 mingi, kwa sababu responsibility zetu zimeinuka, na kwa sababu tunajua huyu Mungu ambaye ako na uwezo wa kutuinua katika hii status, ako na uwezo wa kutumaintain na kutuprovide depending on our requirements. Let us fix our eyes unto him because he is able to provide. Bwana sifiwe. Lakini kuglambo kila wakati, kupiga kelele kila wakati, kunungunika, wapenzi, wacha tusilalamike. Bwana sifiwe. Nafurahishwa sana kwa sababu Deaconess wakati kulikuwa kipindi cha matoleo alisema ya kwamba kuna wakati alikuwa anapika na kuni. Hiyo ilikuwa level yake hiyo wakati. Kwa hivyo na imagine ningemuona, umeshawahi kaa katika status, ukiona kabao tu kamekaa vibaya, unakumbuka jioni utapika. Bwana asifiwe. So maybe at her level wakati huo akiona tu kakuni kameanguka mahali, kwa sababu anajua ataitumia jioni, angeiona na ile nitaitumia, akaruka akaenda kwa stove. Angeona tu petrol station, hata hangejua bei ya mafuta, anajua saa hii kerosene imepandishwa kwa sababu status yake ni ya kerosene. Bwana asifiwe. Lakini hiyo wakati wa kerosene angepata hiyo pesa ya kerosene. Na pesa ya kerosene si same na ya gas. Gas ni 1000 plus the 6 kg. Lakini kwa sababu Mungu amempandisha at gas level, pesa zenye anaomba Mungu ni kulingana na level yake. Hawezi omba za stove kwa sababu anatumia gas. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ni kama for example ulikuwa unaenda miguu, ungeomba Mungu akupe pesa ya mafuta. Ungeomba tu Mungu akupatie pesa ya chakula ushibe uweze kutembea. Bwana asifiwe. Ama uko na bike. Unajua bike inatumia nguvu mingi. Sisemi duthi, nasema baiskeli, kwa sababu lazima hata kwa mlima ushoshere. Lakini ikifika level ya nduthi, ile pesa ambayo ulikuwa huhitaji, saa hii unahitaji kwa sababu nduthi itakunywa mafuta. Sasa ukipata gari, nduthi ilikuwa inakunywa 200, inaenda Nairobi inarudi. Pata gari. Ukiwa na hiyo 200 huna pesa. Nashukuru Mungu kwa sababu bishop wetu anatoka Bari na hajawahi complain. Anatoka huko kote anakujanga hapa Tuesday, Thursday na Sunday. Lakini ile budget ambayo ako nayo si kama yenye angekuwa na nduthi. Kwa nini? Kuna hiyo level ambayo Mungu amemuweka. Bwana asifiwe. Nasi katika maisha yetu, wakati Mungu ametufikisha katika level fulani, wacha tusicomplain. Wacha tuendee Mungu kwa hekima, tukijua ya kwamba ni kutupee ametupee na ako na uwezo wa kusustain yenye ametupee Na kama inaonekana kama imekufa, ako na uwezo wa kurejesha. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tusimame. Nipigieni makofi.